Tarehe 14 za mwezi wa kwanza za mwaka wa 2026. Mwenyewe anapanda jukwani si mwingine ni yule yule mzalendo halisi Mopepe ya Mboka, satellite ya wazalendo 2000 volt, le Grand Baobab. Amjambo, amjambo wa ndugu zangu wa Kongomani wanaopatikana nje ya Kongo na wanaopatikana ndani ya Kongo, wanaopatikana Kinshasa, Lubumbashi, Kananga, Bandundu, Mbandaka, Kalemie, Nord Kivu, Sud Kivu na Kongo nzima. Naomba atakayesikia sauti hii ya mzalendo halisi Mopepe ya Mboka apite anaipeperusha katika vikundi vingine vya Wakongomani. Kwa ndugu zangu, sisi Wakongomani tuko na mshangao mkubwa. Adui wa Mkongomani ni Mkongomani mwenyewe. Majirani wote wanaotuzunguka leo wanatucheka, wanasema tunapana nchi yetu sisi wenyewe, tunapatia wa M23 Wanyarwanda wa rebele nguvu sisi wenyewe. Je, mtu mwenye anapana udongo wa mababu ye mwenyewe aishi wapi? Nafikiri Mungu ndio mwenye alipana kila nchi na mwenye alikata mipaka ya nchi ni Mungu. Hao Wabelgiji walikuja tu kumalizia tu, lakini mwenye alipana nchi na kukata mipaka ya nchi ni Mungu. Na Mungu akasema alaaniwe anayevuka mpaka wake kufuatilia mpaka wa mwingine. Wakongomani hawajawahi kuchokoza nchi jirani, hawajawahi kuvuka mpaka kupigana na nyingine nchi, ili sisi tunafuatiliwa tu. Na Biblia inatufundisha hivi, kile chochote tunachofanya hapa chini ya jua, kiwe kizuri kiwe kibaya, kinalipwa hapa hapa. Hii vita ambayo tunayo imetoka Rwanda ikaingia DRC, na vita itaishia Rwanda. Hii vita iko natoa Kagame kwa madaraka. Mwandike hii profesi. Huu mwaka ambao tuko nao hautaisha Kagame kuko madaraka. Parole prophétique. Nakamata huyu muda kuambia wakongomani wenzangu ya kwamba Hippolyte Kanambe halale juu ya nchi ya Kongo. Anapenda kurudia kumadaraka kwa sababu alishaona akili za wakongomani ziko mbovu. Mkichwa wa wakongomani mnajaa madolari tu. Yaani ukishatia dolari kumacho ya mkongomani na akili zote zinaruka. Hivyo ndio gisa alishakamata wakongomani wote, ile sehemu inakuwaka akili mkichwa inajaa madolari tu. Iko na ziara ambazo amefanya ziara nyingi sana. Amefanya ziara Doha, amefanya ziara Afrika Kusini, amefanya ziara Angola, amefanya ziara Congo Brazza. Anakuja kumalizia ziara yake mjini Rwanda na Uganda. Kule Congo Brazzaville ameacha pesa nyingi sana pale. Aliachia rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso pesa mingi aingize Kinshasa. Pale Kinshasa alikuwa anataka waandae coup d'etat, lakini rais wa Congo Brazzaville alikataa, alisema biwezekani. Akakamata zile pesa akazipeleka kumakanisa. Kanisa Katoliki, viongozi wote Kinshasa wameshapokea hela. Kanisa za Kiprotestanti wote wameshapata hela. Mission walipewa washawishi mke wa rais, washawishi washauri wa rais, washawishi Rais Tshisekedi akubali dialogue. Watu waende kumasikilizano, wakae chini waongee. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimutoa ile immunité ya busenatere à vie, madaraka ya kuwa rais mstaafu hawezi guswa, hawezi fanyiwa hiki, hawezi fanyiwa hiki. Waliitoa ndani ya bunge ili ili madaraka wamrudishie. Kuna kingine kilichofanyika na mahakama makuu ya Kinshasa, walimukondane na iko nje ya nchi kufuatana na makosa yenye alifanya ya rais mstaafu kuunda uasi ndani ya nchi na kuua Wakongomani, watu ambao watawala miaka 17, akawageuza maadui na kuwaua kinyama. Maana hicho nacho kilituma awe condamné. Anataka ile madaraka yake ya rais mstaafu irudishwe na ile mahakama iliyofanya ile condamnation nayo asamehewe, arudie mwarzi ya Kongo, ili uchaguzi utakaoandaliwa Mkongo agombee tena madaraka. Sasa Wakongomani wa politologue kama sisi mopepe ya mboka tuko najiuliza kitu gani akufanya Mkongo pendant 17 ans kenye sasa atakuja kutufanyia kipya. Alichukua madaraka ya Kongo baada ya kuua baba yake, akachukua madaraka akatawala nchi miaka 17. Ile miaka 17 kitu gani kenye akufanyia Wakongomani kenye sasa atafanya kwa leo? Kile kipya ndio kenye tunajiuliza sisi maaigle, ba visionnaire, ba politologue wa Wakongomani. Zaidi ya hapo, hivi ninavyoongea na nyinyi, amepatikana yuko pale Goma. Alifanya mkutano juzi Goma na akafanya mkutano jana Goma. Mkutano wake ni wakuja kuongea kuhusu pression ya Comité International. Wale watu wa Comité International, Trump, rais wa Marekani, amesema na ukali ya kusema ya kwamba anataka vita visimamishwe moja kwa moja Kongo. Anataka majeshi yote ya Rwanda yarudi kwao. Sasa yeye na Kagame na Nangaa walipinga maneno yenye Trump alisema, waendelee na uasi, waendelee kukamata madaraka ili rais wa Kongo akubali dialogue. Rais wa Angola Lourenço alimpigia rais wa Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo simu juu ya nini? Alipokea Joseph Kabila Kabange Hippolyte, anamuomba wakutane wao watatu waandae dialogue. Felix alijibu ya kwamba iheshimiwe makubaliano ya Doha, ni iheshimiwe makubaliano ya Marekani. Basi zaidi ya hapo alisema kama dialogue inaweza fanyika, itafanyika Kinshasa na itafanyika majeshi yote ya kigeni imeshatoka muardhi ya Kongo. Kabla majeshi ya kigeni ingali muardhi ya mababu, hakuna dialogue itafanyika. Waondoe vikosi vyao nje ya Kongo, mengine tutatengeneza, watu hawauawi tena, uasi hauko tena, na majeshi imesharudi kwao. Wandugu zangu Wakongomani wapenzi, sina mengi ya kuambia, ni hayo machache tu ya kuwataarifu na kuchambua chambua, mwe mnajua tunatoka wapi tunaelekea wapi. Leo hii pesa zake za Hippolyte ziko natembea Kongo nzima na nje ya Kongo, hata Kinshasa zimeshafika na hata Ubembe zimeshafika. Tunatoa tahadhari sana kwa watu wako province ya Sud Kivu, précisément mji wa Baraka. Tahadhari sana, kuko watu wengi wameshapokea hizo pesa na wanataka wafanye mbinu zote za kuingiza adui pale. Hatuna mengi ya kuongea, ni hayo machache tutaka tuwataarifu. Mshinde vizuri na amani ya Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Atakasikia ujumbe huu, sambaza, partagez cette message dans les différents groupes.